Nishajua ni nini ilikuinspire ukaingia huko.
Naam.
Nikamwambia mi nataka pale pako na commitment, pale pa watu wanajituma, pale watu wako serious, tabia nini, unaona.
Katika dini.
Akaniambia kwa nini unaona Ukristo, kwa nini nikaa tujitumi?
Naam.
Na nikamwambia hapana, Ukristo hatukuangi serious.
Naam.
Tukiamua kitu hivi unapata bado watu hawako. Hapana, akaniambia hapana. Akaniambia lakini ni sawa. Nikafika mahali akaniambia ni sawa. Hakuna yani kwa familia hakuna mtu alikataa.
So wewe ulipewa ule uhuru kama yani mtoto ambaye amekuwa anaweza.
Mimi sikupata changamoto ya nini. Eh. Eh.
Kwa hivyo leo niko na ndugu zangu kadha wawili hapa kutoka katika maeneo haya. Kwanza watatuambia majina yao. Tutaanza mkono wangu wa kulia. Kwanza ningependa kujua kabla ya kuwa Muislamu majina ulikuwa unaitwa nani kwanza, ndugu yangu?
Naam, kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa naitwa Boniface Mboya.
Boniface Boya.
Na hivi sasa naitwa Salman Mboya.
Salman Boya, mashaallah. Kwa hivyo kama mlivyosikia ametaja majina yake. Kabla ya kuwa Muislamu alikuwa anaitwa Boniface, sasa hivi anaitwa Salman. Salman tusisahau ni mmojawapo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Salman al-Farisi. Huyu ni mmoja ambaye alikwenda pamoja na msafara ulioenda kule Habash, kule Ethiopia, akawa akisomea mfalme Suratul Maryam. Pale mfalme akapata angalau raha katika moyo wake kusikia Waislamu wana imani na Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wanaamini Maryam Muqaddas. So Salman ndio huyo ndugu yetu ambaye ni Salman kwa sasa, Salman Boya, na mmesikia jina lake la mwanzo. Pia tuko na ndugu yetu pande hii, atatuambia alikuwa anaitwa nani.
Kabla nisilimu nilikuwa naitwa Steven Mainge.
Steven Maingi.
After kusilimu nikaitwa Abdul Karim.
Baada ya kusilimu akaitwa Abdul Karim Maingi. Takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo hawa ni baadhi ya walioingia katika dini ya Uislamu, na mimi huwa kila wakati kama nilivyokuwa pia nina simulizi zangu na ninavyofurahia kueleza kwa nini nilikuwa Muislamu, pia huwa napenda kusikiza na kufahamu kwa ndugu zangu ambao wamesilimu sababu gani iliwafanya wakapenda Uislamu na wakajiunga na dini ya Uislamu. Maana wengine huwa wanakashifu huko, wanatukashifu, wanasema ah, unaona fulani yule alipenda Uislamu kwa sababu aliona msichana wa Kiislamu. Ah, unaona fulani yule alipenda Uislamu kwa sababu pengine kapewa pesa. Hizi ndizo porojo na kashfa ambazo huwa zinasingiziwa Waislamu. Hivi ndugu yangu Salman, ningependa kujua ni kipi kilicho kwanza, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa mshirika wa kanisa lolote ama ulikuwa tu pagan?
Naam. Kabla ya kusilimu nilikuwa mshirika kanisa naitwa Pefa.
Pefa.
Nilikuwa na shiriki hapo Pefa. Nilikuwa najitokeza kila Jumapili.
Naam.
Naam, nilikuwa Mkristo. Nilikuwa nafuata dini.
Ulikuwa Mkristo kamili.
Naam, nilikuwa Mkristo kamili.
Hivi ndugu Salman, kipi kilichokupelekea mpaka pengine ukaacha kwenda hii kanisa ya Pefa na ukawa Muislamu?
Naam. Naam. Kuna vitu kadhaa zilinifanya nika change dini kutoka kwa Ukristo mpaka kwa Uislamu.
Naam. Naam.
Mwanzo ni kujua dini ya haki.
Naam.
Kuna ukijua, ukipata, ukifuatilia, upate ufanye upelelezi, ukuje kugundua dini ya haki, utauacha ule dini ambayo ulikuwa unafuata, ambao unatumia peer pressure, unafuata dini ambayo inafuata Mwenyezi Mungu, dini ambayo inafuata kitabu, dini ambayo yenye ukisoma unapata ukweli wake.
Naam. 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 Ina maana wakati wewe Mkristo ulikuwa hufuati kitabu.
Naam, pale ulikuwa unafuata kenye pastor anakuambia.
Naam.
Biblia unasomewa Jumapili, ukijisomea we mwenyewe huwezi interpret venye the same way utainterpret venye unasomewa Biblia pale kanisani.
Naam. Unaambiwa mpaka ukuwe na roho.
Naam, mpaka ukuwe na roho, mpaka ukuwe na Holy Spirit ndio utaweza kuinterpret ile Biblia kwa njia inayofaa.
Naam.
Naam.
So katika kufuatilia kwako ulianza kufuatilia Uislamu lini?
Naam, nilianza kufuatilia Uislamu mwaka 2011.
Naam.
2011 after nikiwa kitu form 3 hapo.
Form 3, mashallah.
Yeah, nilikuwa form 3 2011 ndo nilianza kufuatilia dini, nilianza kujiuliza, nilijiuliza swali moja tu.
Naam.
Mbona Ukristo umetofautisha?
Yaani umegawanyika.
Unapata umegawanika na umegawanyika kwa vikundi ACK, Pentecostal, Catholic, PEFA, hizo vitu.
Naam. Ziko nyingi mpaka Maranatha na Kafolomokia.
Na ziko mingi mpaka Legio Maria and all that. Sasa mimi nilikuja kujiuliza mbona hao wametawanyika na dini ya Uislamu wako kitu moja.
Naam.
Mbona Waislamu hawajakuwa na kuna Uislamu tofauti tofauti?
Naam.
Naam, hapo ndo nilianza kuchunguza Uislamu, nikafanya upelelezi, nikafanya my studies, nikaangalia, nikauliza maswali.
Naam. Naam. Naam.
Nilikuwa nauliza Ustadh Ali mwenye alikuwa by then alikuwa ustadh wa msikiti wa Kizito.
Naam. Hapa Kizito.
Naam, nikakuja unamuuliza maswali, namuuliza hiyo time sikuwa nimesilimu.
Naam. Naam.
Narudi sikuwa nimetulia, sikuwa hata na haja na kusilimu, mimi nilikuwa tuna haja na kujua Uislamu ni nini.
Naam. So ulikuwa unafuatilia tu, lakini hata hukuwa kwanza una ile nia ya kuwa Muislamu.
Mbona naam, hata sikuwa na nia ya kuwa Muislamu kabisa.
Allahu Akbar. Naam.
Nilikuwa Mkristo ambaye anataka kujua Uislamu ni nini, kwa sababu nilikuwa believer, nilikuwa naenda church kila time, nilikuwa among the youth.
Naam. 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 Naam.
Naam, but after kukuja kugundua ukweli katika dini, ile togetherness ya Waislamu na ku worship Mungu moja, as in tuna worship Allah ni mmoja.
Naam. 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 Naam.
Hakuna cha kusema ati kuna the Son, the Holy Spirit and all that, unaona?
The Holy Spirit.
So hiyo utatanishi ndio ilifanya unakuja kugundua haya, kumbe hii dini ni ya ukweli, sio vile ambavyo tulikuwa tunapata kwa media, unaona kwa media.
Naam.
Actually me before nilikuwa nachukulia Uislamu kama hiyo kikundi cha terrorism, na nilikuwa najua hiyo ni dini ya ukiingia huko wewe kwanza.
Yaani dini ya magaidi. Ukiingia huko tu unaanza kulipua malipuzi.
Hiyo time mimi nilikuwa nataka kuingia Uislamu ilikuwa inahusika sana na mambo ya Al-Shabaab.
Naam.
Juu the same same period ndo kulikuwa na hizo issue za Westgate na hizo vita ilikuwanga every now and then, kulikuwa na vita huko Somali.
Naam. Naam.
So hiyo time ndo kulikuwa na point unajikuta kuna vita mob.
Naam. So wewe uliona mtizamo wa Uislamu ulikuwa unakaa kama dini ya vita, fujo, lakini katika kufuatilia kwako ndio ukaweza kujua mengi.
But naam, exactly. Naam.
Na ulifuatilia ukiwa Mkristo
Nilifuatilia nikiwa Mkristo.
mpaka mwisho ulipata hidayah, ama ulikuja kusilimu mwaka gani?
Nilikaa kidogo, nilifuatilia for like kutoka 2011 nikakuja kusilimu 2016.
Naam. Naam. Mashaallah.
Juu nilitoka high school nikajoin campus.
Naam.
My entire time nikiwa campus nilikuwa bado nafuatilia Uislamu, nataka kujua.
Naam.
Actually kadri ya Mwenyezi Mungu akikuchagua utajoin Uislamu, anajua wakati wake wa kukuchagua.
Allahu Akbar. Kweli.
Alikuwa amepanga nitaingia Uislamu katika mwaka wa 2016 na nilijoin 2016. Actually nilijoin like 3 days before Ramadan ya 2016.
Mashaallah. Na ulifunga Ramadhani yote mzima?
Nilifunga hiyo Ramadhan
Ulitoboa kabisa. Ulifunga Ramadhani mzima. Yaani umesilimu, Ramadhani inakuja na hapo hapo ukaanzana nayo.
bila kutatiza. Naam, nilisilimu,
Inshallah.
Allahu Akbar.
nakumbuka vizuri nilisilimu Ijumaa.
Naam.
Ijumaa na Ramadhani ilikuwa inaanza Jumapili. Na nilianza hiyo Jumapili na nikaanza mpaka na Tarawih Jumapili ya 2016.
Mashaallah. Naam. Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu, wenye kuchukua Uislamu kama dini nyepesi, wenye kuchukua Uislamu tu kama dini ya kawaida, kwa vile pengine umezaliwa Muislamu, babu yako Muislamu, nyanya yako Muislamu, babu yake babu yako Muislamu. Hebu sikiza ndugu zetu ambao wanaingia katika dini leo. Wewe umesilimu hata kusali, wewe umezaliwa Muislamu, hata sala ya faradhi na kushinda. Mtu anaingia katika dini siku tatu tu anaanza saumu, hapo hapo anaanza kando na sala za faradhi, ameanza sala za tarawih. Huyu ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimpenda mja anamfungulia kifua chake Uislamu. Hebu ndugu yangu Muhammad, hebu niambie, uliposilimu ama baada ya kuwa Muislamu, kuna changamoto yoyote ambayo uliipata, pengine kwa ndugu na marafiki, pengine kwa family? Kuna changamoto ipi uliyopitia?
Naam, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi alhamdulillah, changamoto zilikuwa kidogo.
Naam. Naam.
Na changamoto kubwa nilikuwa nayo ilikuwa ku convince familia yangu nimekuwa Kwa Muislamu na kuwaelezea dini ya Uislamu haihusiani kabisa na ugaidi.
Naam. Na ugaidi. Allahu Akbar.
Naam, ukitoka kwa enzi ya ujahilia ukuje kwa Uislamu kuna ule utofauti.
Naam. Naam. Naam.
Actually venye nilijoin Uislamu nilibadilika tabia.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Nikakuwa kuna katabia nilikuwa nako ambayo huwezi kuelezea mtu juu ya aibu.
Ina maana ulikuwa na tabia fulani. Naam. Naam.
Na ukiingia Uislamu unapata umebadilisha tabia, wazazi pia wanagundua haya, huyu kijana wetu amebadilika.
Naam.
Hapo ndo walianza kuona hii dini ni ya haki.
So ilijipeleka yenyewe. Naam.
Kila siku hata saa hii venye tumefunga huu mwezi wa Ramadhan, mama yangu mzazi ananipikia iftari, ananiambia njoo ukuje.
Naam. Allahu Akbar. Allah.
Takbir.
Allahu Akbar. Naam.
Hivyo ndo hiyo ndo changamoto ilikuwa
Yaani mpaka saa hii wewe si ni Muislamu, mama si Muislamu, lakini ulipoingia katika Uislamu ile mabadiliko yako ya tabia ilibadilisha nia na hali ya mzazi wako,
Naam. Naam.
Na mawazo pia.
mpaka inafikia kiwango yeye mzazi si Muislamu, lakini anajua kijana wake amefunga na anamwandalia iftari.
Naam.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Hii ndio neema ya Uislamu. Huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja anamfungulia kifua chake Uislamu. Hebu kidogo tumsikize na ndugu yetu hapa Abdul Karim, amechukua jina smart sana, mja wa mwenye ukarimu, mja wa Mwenyezi Mungu, majina yenye maana na faida kubwa.
Mashaallah.
Unajua jina lake limeshikanishwa na jina la Mungu hivi, Abdul Karim, mja wa mkarimu.
Karim.
Hivi Abdul Karim, ningependa kujua kama hukuwe Muislamu, wewe ulikuwa na dini ipi?
Na
Ulikuwa dini ipi ama ulikuwa bado mpagani tu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kabla nikuwe Muislamu nilikuwa Mkatoliki na nilikuwa altar boy.
Naam. Naam.
Nimetumikia kwa kanisa nimekuwa Mkatoliki tangu nizaliwe.
Tangu uzaliwe ulikuwa altar boy.
Nilikuwa altar boy. Nimeenda mafundisho yote ya nini ya Ukatoliki, mafundisho yote.
Naam.
Nimesoma katika nini ya Ukristo mingi sana. Niko na nini, yani nilikuwa nimepitia hiyo nikiwa mdogo yani.
Naam.
Hadi nikafika mahali nikakuwa altar boy, nikakuwa nikienda hizi kanisa kubwa kubwa, kwa sababu hiyo kanisa tulikuwa tuna nini?
Naam. Naam.
Tulikuwa tunachukuliwa ma altar boy.
Ulikuwa kanisa ipi kwanza? Kanisa yako ile ya nini?
Ilikuwa kanisa ya ilikuwa St Kiriri.
Ya nyumbani.
Kiriri ndio ilikuwa Catholic kabla wahamia hapo St Francis.
Kwa hivyo wewe ni mzaliwa hapa Kiriri.
Mimi nimezaliwa Githurai, nikalelewa tu huku bado.
Naam. Bado, mashaallah. Kwa hivyo wewe ulikuwa ni kijana wa kanisa ndani.
Mimi nilikuwa kijana wa kanisa kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Nimekuwa altar boy. Mimi nilikuwa namhesabia sakramenti hapo, namwekea divai, kila kitu, nguo zenye atavaa yote nimekunywa hapo.
Mwenyewe ulikuwa, na hivi wewe ushakula hiyo divai?
Nilikuwa nakunywa nikiweka na kunywa. Sakramenti bado zikibaki na kula.
Hebu niambie, wakati unapokunywa ile divai iko na athari yoyote ama ni kama kunywa pengine maziwa?
Naam.
Unajua hizi vitu wengine hawajatumia, wanazisikia tu divai, sakramenti. Hivi ukinywa kuna athari yoyote pale?
Adhari utaipata kwa sababu unajua ile yenye iko pale imeandikwa non alcoholic.
Naam.
Unaona? Sasa kwa sababu unajua sitakunywa mingi.
Naam.
Unaona, nitakunywa kiasi.
Naam.
Kiasi hivi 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 inafuata kiasi kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday. Juu mimi ndio nilikuwa napangia father nguo zake.
Naam.
Na kisha nguo za father zimepigwa pasi vizuri.
Hapa St. Kiriri.
Hapa St. Kiriri before wajenge hii kanisa kubwa St. Francis ya Mlolongo hii.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
After hapo nilikuwa namhesabia sakramenti, naenda tulikuwa na mkubwa.
Naam.
Mkubwa anakuja anatuambia leo watu last week walikuwa karibu watu 100, so weka sakramenti karibu 150, na hesabu na hesabu na hesabu, na sasa kuna ile sakramenti ile kubwa ya father sasa.
Naam.
Hiyo ni yake peke yake sasa.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa kuna masisters hapo tulikuwa, yani nilikuwa nini sana, nilikuwa involved sana sana sana.
Involved sana na kanisa.
Nimesoma hiyo nini yote kabisa.
Allahu Akbar.
Hakuna kitu yani, hakuna yote catechism yote, hakuna kitu yani wanaweza niambia kuhusu nini yani.
Hiyo katizimu, unajua katekisimu hiyo.
Kila kitu nimesoma, nilikuwa mfuasi wa huko.
Naam.
Ndio ikakuja wakati nikiwa darasa la 8.
Naam. Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa ni two, ilikuwa ni 207 207
27. Naam.
207.
Naam.
Nikiwa mtoto bado ama bado acha niweke nikiwa katika darasa la 8.
Naam. Naam.
Hapo ndio nilipata sasa, nikaanza kuona Uislamu yani tabia yake inavutia.
Naam. Naam.
Lakini kakaa nikaona watu wanakuwaga wakarimu, wanakuwaga ni watu yani wanataka kutoa na wapewe, watu wanapenda kupeana, waogopi kuua maskini.
Naam. Naam.
Nikamalizana na mambo ya primary, nikaingia katika form 1.
Naam.
Form 1 hapo, form 1 nilikuwa na maclassmates ambao ni Waislamu, wakifunga, tuseme wamefunga leo, kesho asubuhi ananikujia.
Naam. Aha.
Nilikuwa day scholar nikiwa form 1.
Naam.
Nikiwa nini, alikuwa ananikujia na kitu kaa hizi vitu zao hizi tende nini, unaona, halwa.
Naam. Naam. Wanakukabidhi.
Pole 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 pole, lakini hao wamefunga. Sasa ikifika mahali sasa nakaa naona pia mimi nafaa kurudisha mkono.
Naam. Naam.
Nakaa naona nyumbani tumepika nini? Tumepika nyama nyama na venye ipatikanagi, wacha nimbebee. Lakini nikimpelekea ananiambia hapana, yeye hawezi kula nyama ambayo haijachinjwa na Muislamu.
Naam. Haijashi. Naam.
Nakaa naona hapana. Kwa nini hawa watu wako tu kivyao? Kwa nini?
Naam.
Lakini tabia yao yenyewe inaridhisha. Nikaenda form 2, form 3.
So ulianza kuchunguza Uislamu tangu form 1 na umeenda mpaka umefika form 3 bado unatafuta ile kujua zaidi kuhusiana na Uislamu.
Nikianza nikiwa form 1 sasa. Bado natafuta bado. Nilikuwa na deskmate wangu.
Naam.
Alikuwa ananifundisha mambo ya Uislamu, ananiambia twende tuswali.
Naam. Naam.
Actually alikuwa msichana, alikuwa Bernard.
Naam.
Alikuwa ananiambia twende tuswali.
Naam.
Naambia hapana, naenda wewe enda nakuja. Wewe enda nakuja. Lakini ikafika mahali nikaa nikaona hii dini bado iko, kuna vile bado inanivutia.
Naam.
Bado kuna vile inanivutia.
Ulikuwa unasikia kitu tu inakuita. Naam.
Nikiendelea haya. Sasa katika uwanja, ndani ya uwanja tukicheza mpira, ikifika masaa ya swala na Waislamu wametoka wameenda wameswali.
Naam. Naam. Na mko kwa mpira.
Napata tuko kwa mpira, napata ile challenge, naona ai, hawa watu kwani wanadhamini aje dini yao.
Aha. Naam.
Okay, nikaipiga hesabu naona lakini naona hii mambo hii ni dini yao, mimi wacha nikae na dini yao.
Wakati huo bado unaenda kanisa.
Sasa ilifika mahali nikiwa form 1, form 1 vesa nini hivi form 1 sasa nikaacha kwenda kanisa.
Naam. Naam. Naam.
Mama ananiuliza, "Mbona siku hizi huendi kanisa?" Mimi mbele ya Mwenyezi Mungu usienda kusema sikukupeleka kanisa.
Kanisa.
Nikamwambia mimi umenipeleka kanisa, lakini pale imefika mimi sasa hiyo kanisa, na kwa nini huendi kanisa nini nini?
Naam.
Nikamwambia mimi unajua, akaniambia sawa, wewe umeshakuwa mtu mkubwa, unaweza chagua chenye unataka.
Njiamulia. Naam.
Ikafika mahali tukiwa ndani ya mpira, watu katika uwanja watu wanatoka wanaenda wanaswali.
Naam. Naam. Naam.
Yaani inaniridhisha, yani naona hii kweli.
Hiyo ni moja. Unasikia ndugu yangu Muislamu, tabia pia tabia zetu zinavutia, zinakuwa ndio sababu ya kufanya pia wasiokuwa Waislamu kupenda Uislamu. Angalia kama hili la vijana wako katika kiwanja cha mpira, ikifika wakati wa sala wanaacha mpira wanakwenda kusali. Hili ni jambo moja lililomvutia ndugu yetu Abdul Karim na likamfanya akuwe na ibra na fikra zaidi katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuige tabia hizi, tabia za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Ikafika mwaka wa 2018.
Naam.
2018 hapo ndio nilikaa nikaona 2017 ikiisha, nilikuwa na marafiki, yani tukimaliza mpira tunaenda tunazungumza, wananiambia, yani tunapiga tu story, ball ilikuwaje nini nini nini, tunapiga story, alafu kisha wananiambia masaa ya kuswali imefika, wacha tuswali, wacha tuwai swala tukuje.
Naam. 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 Naam.
Lakini ukitaka unaweza tujue. Lakini mimi nawaambia mimi sijui kuswali.
Naam.
Ananiambia wewe kuja tu ufanye vile tunafanya, haina shida.
Naam.
Lakini bado naogopa, naona hapana, nyie endeni. Unaona, lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? La ikraha fi dini, dini si ya kulazimika. Sasa walinipeleka tu pole pole tu, yani wanaona hutaki, sawa.
Ndio. Naam.
Sasa pole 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 hivyo ikifika 2017 December huko, yani natamani tu ilikuwa 2017 wakati wa Ramadhan kabla ifike December.
Naam. Naam. Naam.
Mandugu wangu wote wenye tulicheza nao mpira, wote wamefunga.
Naam.
Sasa tukicheza mpira, mimi najiulizaje, watu kwani wahisi njaa?
Wanacheza mpira na huku wamefunga.
Tunacheza nao hawajakula na mimi nimekula. Kwa nini wanajinini hivyo?
Naam.
Mimi nikasema ikafika December 2017 nikaona hii dini yenyewe bado inanivutia bado. Tabia tu, tabia pekee ndio ilikuwa inanivutia. Yaani wako straightforward, wakiamua ni hivi ni hivi, dini yao ni yao, kitu moja ni moja, wanafanya wakiwa wote.
Naam. Naam.
Nikakaa nikaona nasi 2018 mimi ni join nianze kufunga nao.
Naam. Naam.
Nikaa nikaona ai, hapana, bado hapana. Sasa ikafika 28, ilikuwa ni 2018. 2018.
Naam.
Aka hizo Ramadhan zimepita za 2017, 2016 zote nilikuwa naitiwa. Naambiwa iftar, kuja kuja ukule siku ya Eid, nachukuliwa na tunaenda tunakula.
Naam.
Unaona, nakaa naona ni watu wakarimu.
Naam.
Sasa ikafika 2018 nikasilimu.
Naam. Kwa hivyo ulisilimu 2018.
2018 venye niliingia hivi nikasilimu sasa.
Naam.
After kusilimu nikaingia kwa dini.
Niulize hivi, uliposilimu na mzazi wako ama familia yako wakajua umesilimu, je, kuna changamoto yoyote ulipata kwa family?
Naam. Alhamdulillah kwa familia yangu mara ya kwanza nilienda nika approach baba yangu. Baba yangu alikuwa kwanza, nikam approach nikamwambia, baba, mimi kwanza nimekuwa Muislamu.
Naam.
Akaniambia kama umekuwa Muislamu, kama utazana na hiyo dini yao, mimi sina shida.
Naam. Naam. Naam.
Nikaenda kwa mama nikamwambia, mama, unajua mimi nimekuwa Muislamu. Akaniambia mimi hata nilijua ushakuwa Muislamu tangu kitambo.
Tangu kitambo.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi nilikuwa nakuona na kanzu umevaa, lakini unajificha.
Naam. Unajificha.
Unaona? So mimi nilishajua ni nini ilikuinspire ukaingia huko.
Naam.
Nikamwambia mimi nataka pale pako na commitment, pale pa watu wanajituma, pale watu wako serious, tabia nini, unaona?
Katika dini.
Akaniambia kwa nini unaona Ukristo, kwa nini nikaa tujitumi?
Naam.
Na nikamwambia hapana, Ukristo hatukuangi serious.
Naam.
Tukiamua kitu hivi unapata bado watu wako hapana. Akaniambia hapana. Akaniambia lakini ni sawa. Nikafika mahali akaniambia ni sawa. Hakuna, yani kwa familia hakuna mtu alikataa.
So wewe ulipewa ule uhuru kama yani mtoto ambaye amekuwa anaweza kujichagulia popote, ukawa uko free.
Mimi sikupata changamoto ya nini.
So hakuna changamoto yoyote ulipata upande huo.
Upande wa familia sikupata, upande wa marafiki ndio nilipata sasa.
Ehe, naam.
Unaona sasa upande wa marafiki, mbona umeingia huko, ni wapi sasa ulienda?
Naam.
Unaona? Mbona uamini dini yako? Wewe unatoka kwa hii dini unaenda kwa hii dini. Unaona utaenda kuwa gaidi.
Naam.
Unaona vitu kama hizo.
Naam. Hiyo ndiyo.
Lakini naona hapana.
Naam.
Kitu kwanza wakiniambia hivyo nakaa naona juu yenyewe ni marafiki wangu, acha niwasikie. Lakini nikienda kwa nyumba nakaa hivi naona hapana. Hii dini na kila mahali inazungumzia tu amani, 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 amani.
Naam. Ndio.
Sasa nikaanza kutukunini sasa hii dini inamaanisha nini? Unaona inamaanisha imani.
Naam.
Watu wanahubiri yani watu wanahubiri mahubiri yao yani inavutia tu. Unaona yani mahubiri yao yani iko na ukweli.
Naam. Sasa baada ya kuwa Muislamu mpaka hapa tumefika 2020, huu Uislamu unauona hapa wa aje katika hiyo miaka mbili umekuwa ndani ya Uislamu? Unaona aje hivi katika Uislamu?
Wallahi alhamdulillah. Siwe yani neema ile kubwa nimepata maisha yangu yani ni kupewa dini ya Uislamu.
Naam.
Yani sijapata yani kitu, nimeridhika yani nimeridhika.
Umeridhika kabisa kwa kuwa Muislamu, hauna shaka yoyote na hii dini.
Sina shaka yoyote.
Yale mambo ulikuwa ukisikia utakuwa gaidi, umeyaona katika Uislamu na umekuja kugundua kwamba Uislamu haufundishi hayo mambo, ila yale ni mambo ya makundi binafsi.
Hakuna kitu kama hiyo. Ni kweli.
Sawa. Kwa hivyo umekwisha kuelewa kwamba uko katika haki, na hivi pengine umeanza kutafuta elimu ama ungependa pia kupata elimu, yani unaweza kama unaweza pia kuwa na wakati pengine wa kusoma, kwenda madarasa, unaweza penda kwenda madarasa ama tayari umeanza kusoma Uislamu?
Naam. Kitu ya kwanza, acha nirudi hapo nyuma kidogo.
Naam.
Kwa wale ambao wanasema dini ni ya magaidi, wasome dini kwanza.
Naam. Naam.
Wasiambiwe.
Naam.
Unaona, wasisikize.
Naam.
Unaona? Kwa sababu unapata ule mtu anasema hivyo ni mtu hana hamu ile ya kujua dini ni nini.
Hata juu.
Unaona?
Naam.
Wacha mwenyewe ajisomee dini, unaona? Si tutamwambia, lakini Allah mwenyewe ndiye ana taufiki. Unaona?
Naam.
Anamuongoza.
Naam.
Ikifika ni mambo ya elimu, nimeanza madrasa, ndio tunaendelea polepole after kusilimu sasa.
Mambo ya elimu. Naam. Naam.
Sasa tuko
Unasoma tu polepole.
katika kusoma Kiarabu kidogo, unaona.
Naam.
Lakini isipokuwa tu ni kidogo kidogo mtihani hapa na kule, mara kazi, mara lazima unagawa wakati.
Naam. Naam. Hivi unafanya kazi gani kwa sasa?
Kwa saa hii nilikuwa nauza mabuyu na kama hoka.
Naam. Aha.
Unaona, kazi ya
Oh, kwa hivyo ulikuwa unauza mabuyu. Hivi katika Ramadhani kuna changamoto yoyote unapata katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
nikilinganisha na zile Ramadhani zimepita,
Naam.
alhamdulillah watu walikuwa wanajitolea chenye wako nayo wanaleta, lakini huu wakati kidogo alhamdulillah imekuwa mgumu, lakini tunaomba Allah atupatie nusra kidogo, at least watu wenye watajitolelea, alhamdulillah tutashukuru kitu yote tu kidogo yani.
Kwa sababu ya corona. Naam. Naam. Yaani kwa sasa katika Ramadhani hii iftari imekuwa ni patashika, yani ni mtihani, mara unapata mara na matatizo matatizo. Haya, ndugu yangu Muhammad, Salman,
Matatizo hapa kule.
Naam.
hivi katika Ramadhani wewe umekuwa na changamoto yoyote?
Naam, okay, mi kivyangu nashukuru Mwenyezi Mungu sijapata changamoto kwa sana, kwa sababu naishi peke yangu, lakini wazazi wangu pia tuko nao kwa mtaa mmoja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati wa iftari naelekea pale nyumbani napata iftari kidogo, lakini natamani sana kupata iftari ile unakula na kikundi, unapokula pamoja na Waislamu.
Naam. Naam. Kwa pamoja na Waislamu.
Juu pale nyumbani unapojipata unakula iftari peke yako, juu wale wengine wanasema watakula saa 2, saa 3, we iftari imepikwa hapo ni ya mtu mmoja, inabidi unakula peke yako.
Naam. Naam. Muhammad. Naam.
Huwezi kuwa na ile furaha ya kula na wale ambao wamefunga.
Nimekuelewa.
Ingawaje nafurahia wazazi wangu wanapata hizo thawabu za kumlisha ambaye amefunga, lakini kuna lile changamoto ya kula na wenzangu.
Naam. Naam, mimi nimekuelewa vizuri. Hapa tuko katika msikiti wa St. Kizito hapa. Ni msikiti pia wa kwetu nyumbani. Sisi wenyewe hapa tunasema ni nyumbani kwa sababu sisi, mimi na Ustadh Said tulianzia hapa hapa, tumeishi hapa hapa kabla ya kuhamia Githurai 45, lakini hapa ndipo nyumbani. Hata wazazi wa ama mzazi na family ya Ustadh Said wanaishi hapa hapa. So imefikia mahala nadhani sio hawa vijana tu ambao mnawaona mbele ya kamera yangu, wako vijana wengine. Ustadhi kijana Muhammad, nadhani kuna vijana wa Kiislamu wengine mko nao karibu watano sasa hivi ambao pia kuna changamoto ya iftari.
Naam. Naam.
So kwanza nashukuru tulipokufanya mahojiano na Muhammad kuhusiana na mambo ya shule, alisema changamoto kubwa ambayo angependa kusaidiwa ni upande wa school fee. Leo Muhammad nakueleza Waislamu wamejitolea. Kuna watu wamesema kwamba shule ikifunguliwa tu basi wapewe habari hiyo, fee yako itakuwa ikilipwa.
Naam.
Kuna mtu amejitolelea anaweza lipa mwaka moja hiyo, kila tamu lisema ni 5,000, si ndio?
5,000. Naam.
So hiyo sasa itakuwa juu yetu.
Inshallah.
Shule ikifunguliwa tu hivi, mambo ya shule, school fee unanikumbusha mimi ama Ustadh Said, school fee Waislamu watakulipia mpaka umalize hiyo miaka, huu mwaka na hiyo miaka ingine mbili imebaki, utalipia school fee.
Inshallah. Naam.
Usisumbue mama, na pia umpe mama habari njema, mwambie asisumbuke tena na school fee hiyo utalipiwa insha Allah.
Naam.
Ndugu Waislamu, kuna Waislamu Ansarullah, kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya Allah kusaidia dini ya Allah. Na pia nilipata na pia simu kutoka kwa ndugu yetu mmoja yuko Madina University huko Saudi Arabia, akasema ukimaliza form 4 tu ukipata cheti chako pia nimkumbushe, miaka mbili sio mingi, atafanya program na mpango. Kwa vile ulisema unapenda kusoma dini udani kabisa, uwe kama pia ustadhi wa madarasa vile, utasomeshwa Madina University. Hawa ni maasallah Waislamu ambao wako na huruma na mapenzi kwa ndugu zao Waislamu. So Waislamu, changamoto tulionayo sasa ni kwamba Hapa tuko na vijana.
Ni kwa Abdul Karim hapa msikiti kulikuwa na taratibu pengine kila Ramadhani.
Naam. Naam.
Abdul Karim najua sana hiyo program, nadhani ndio imekosa saa hii.
Naam. Naam. Naam.
Haya, program hiyo ndio
Oh, naam. Hapa katika msikiti wa St. Kizito, japo kuwa misikiti imefungwa, tumekuwa na program ama kulikuwa na program kwamba vijana wanaoingia katika dini, nadhani mlikuwa mkifuturishwa hapa, mlikuwa mkipikiwa na kufuturu katika hizo Ramadhani zimepita. Lakini sasa hivi kuna mtihani kama alivyosema Abdul Karim. Amesema wale walikuwa wakifadhili wanaoleta chakula hawajaleta kwa sababu ya hii hali ya corona. So ndugu yangu Muislamu, kwanza tumepata wenye kuwapikia, kuwatengenezea iftari Waislamu wazaliwa hapa, japokuwa ni vijana wachache, nadhani mko kama vijana 6 7. Hao haiwezi kuwa shida kufuturu pamoja hata katika hiki kipindi cha corona. Bora kufuata sheria na masharti ya ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya. Lakini kufuturu, kupikiwa, mpatiwe zile futari, hata kama mtachukua takeaway futari kabla ya saa hii hapa Nairobi, hapa area hii Nairobi na maeneo yake inaadhiniwa 6 na nusu na 34, na nyinyi mnakaa area hii, so by 6 futari ikiwa tayari, kila mmoja anapata ile futari yake.
anabeba.
So Waislamu, sisi tumezungumza na baadhi ya kina mama wa Kiislamu hapa, wako tayari kuwapikia hawa futari, kuwatengenezea futari yao mpaka Ramadhani ishe. So ikiwa wewe una uwezo, unaweza kuwanunulia mchele gunia moja, unaweza kuwanunulia mafuta, unaweza pia kuwapatia hata tende, maji ya mwadhini, maana sio tu wapikiwe, hata nao wenyewe wakiwa pengine mtu ako na shilingi zake kadhaa, anaweza kwenda akajichukulia maji ya kunywa ikiadhiniwa, maana adhani zinaendelea kawaida. Ikiadhiniwa, hawa ni vijana wengine wako madrasa, kitabu pengine mama apike, yani wako shule, ni vile shule zimesitizwa, kitabu mama apike, basi pengine Muhammad unafuturu saa 2 ama saa 3 usiku, unaona. Pia hii ni changamoto, ile wapate iftari on time. Sijui unasemaje ndugu nani Abdul Karim?
Bismillahirrahmanirrahim. Hiyo ni maoni mzuri sana, ni rai mzuri.
Naam.
Kitu yote tu mtu yote tu ataweza tu kujitolelea tu kwa uwezo yake.
Naam. Naam.
Kitu yote tu, maji, tende, tutashukuru tu, kitu yote tu, bora tu kwa uwezo yako.
Inshallah Waislamu, mwenye kumfuturisha aliyefunga thawabu yake ni sawasawa na ile funga yake bila yeye kuondolewa funga. Waislamu tunataka nini? Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wake wote wataingia katika pepo ya Allah ila tu atakayekataa. Mtume anaulizwa, nani mwenye kukataa? Nani atakataa pepo? Angalia sasa hivi wewe ndio tu utakataa pepo. Pepo iko mbele yako. Kuna ndugu zetu tuko katika mfungo wa Ramadhani, wako tayari kufuturu hata kama ni sima, wako tayari kufuturu kile ambacho wewe unaweza kuwafutulisha. Wao hawana matatizo yote, bora wapate futari ya halali. Ndugu zangu Waislamu, tujitolelee hii futari insha Allah. Tunataka kwa uwezo wa Allah kuanzia kesho siku ya Jumatatu vijana waanze kupata futari kwa uwezo wa Allah. Kama Allah amekupa na hutaki kutoa, umezuia, wewe zuia tu, lakini ujue Allah amenunua mali zako na nafsi yako. Mali na nafsi ya Uislamu imenunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanyeni wema kabla hajatufikia mauti. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuhlikum amwalakum wala auladukum an dhikrillah, yani mali zetu, yani watoto zetu, mali zetu situsahaulishe kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut, toeni katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kabla ya kuwafikieni mauti. Fayaqul Rabbi laula aqlatani ila ajalin qarib, Mwenyezi Mungu turejeshe kidogo tu. Shekhe, tusisubiri hii, alafu korona iko inabeba shekhe, isikufikie korona, badala ukufe shahidi, unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshe katika dunia, Utoe kidogo, fa aswadaka wa akumina swalihin, utoe sadaka kidogo uwe miongoni mwa watenda wema. Wakati wa kutoa sadaka ndio sasa, wakati wa kujitolelea kwa ajili ya ndugu zetu wanaoingia katika dini ndio sasa. Najua wengi wamefanya mengi, wengine Ustadhi Hussein tulikuwa naye katika majadiliano, wallahi tutamleta pia, atasimulia amefikiwa na iftari, hana matatizo, kile anasubiri ni ile alichoomba pikipiki. Na wallahi Allah, kuna Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wameahidi mambo yakiwa sawa, hii kitu Ustadhi Hussein Mweja atapata. Pia kuna Ustadhi Ramadhani Domo, Waislamu walisikia mwito, alipata iftari. Na pia madai kama sisi pia tunazidi kupata kutoka kwenu. Sasa hivi sisi kama madai, Ustadhi Said, Ustadhi Yusuf, sisi alhamdulillah kwa sasa hali yetu sio baya. Tunataka muangalie hawa, muangalie hawa mualafa kidogo tu, hawa huu msikiti wa nyumbani. Hapa ni nyumbani, ndugu zangu Waislamu. Hawa ni vijana wa mtaani, wa vijana wetu. Sio kwamba hawatafuti riziki ya halali, wanajaribu kutafuta riziki ya halali. Mimi najua ndugu Salman anang'ang'ana kutafuta riziki yake ya halali, lakini msimu huu umekuwa mzito, maana hata ule yale masaa ambayo alikuwa akifanya ili apate riziki, yale masaa ambayo alikuwa akileta riziki vizuri ndio masaa ya kafi. Au unasema uongo ndugu yangu?
Ni kweli, ni kweli.
Maana yeye ni mwendeshaji wa bodaboda. Sasa hivi yani makastoma wake wengi walikuwa usiku.
Naam.
Saa hii mchana kupata customer nadhani hata pengine unabeba wawili mmoja,
Unawabeba ukiwapeleka wapi?
na hata hakuna mahala ya kwenda.
Naam, wote
So sio kwamba ni vijana hawajiwezi, hawa ni vijana wanajiweza.
kweli.
Wallahi wanajua kutafuta riziki ya halali, hawajawahi kuwaomba Waislamu.
Naam.
Wallahi hawajawahi kuomba. Kuna ndugu hapa anasema anazungusha mabuyu. Wewe hebu niambie mabuyu, ndugu zangu Muislamu, kitabu uuze upate shilingi 200, utazunguka kiasi gani? Wallahi tukueni na moyo wa huruma. Hapa ni kijana mdogo huyu, bado hapo kwa mama. Huyu ndiye mwadhini wetu, anaadhini hapa, anahitaji pia na yeye apate ile raha ya Waislamu wafuturu. Vijana kama sita tu mko pamoja, mkifuturu pamoja, nadhani hiyo hata hakuna shida na hali ndivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitolelee. Mmejitolelea na huwa mnajitolelea kila wakati. Mimi nashukuru nikiweka mambo haya katika YouTube, wengi Waislamu huwa wanachangia pia. Hata sisi katika dawa tukiwa na matatizo ya microphone, matatizo ya speaker, tumekuwa tukizipata kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana sallallahu wako kila mahala, kila kona za dunia. Saa hii hata ni vile corona imesimamisha dawa, public system tuko nayo alhamdulillah, imetoka kwenyu nyinyi Waislamu, haitawashinda futari ya mwezi moja kwa watu sita. Waislamu tujitolelee. Ukitaka kujua tumefanya dawa na ukitaka kujua kwamba dawa imefika, msikize Dasha huyo, msikize Dasha
Kama angekuwa Muislamu, kuna jamaa anaitwa Yusuf Wambugu. Yusuf Wambugu, ukiandika tu Yusuf Wambugu kwa YouTube utaona ile kazi anafanya. Ni Muislamu, ameoa msichana wa SDA. Ameoa hapa na akasilimisha mama yake. Kijana mmoja tu hivi wa Kiislamu akienda duka atakununulia Blue Box. Na sasa anazunguka kila mahali kuwadanganya tu Wakristo na kusilimisha, kusilimisha, kusilimisha. Sasa mimi niambieni hivi, mtu mwenye anaenda na gari, anaenda na gari, akienda akienda, na nyinyi mko na maspika mnangojea barabarani ndio mwende mkahubiri, utafika lini kwenye naenda? Utafika? Lakini sasa hapa kuna watu ambao wako na gari ya 800,000.
huyo. Dasha ambaye mmemsikia hapo na picha yake Saidi ameiatashi kwa hiyo audio. Huyo Dasha anazungumza kanisani, anaelezea Wakristo juhudi ambayo tunayoifanya, juhudi ambayo inafanywa na Yusuf na Saidi, ati wanaenda wakisilimisha watu, kusilimisha, kusilimisha. Anaumwa. Waislamu, Tuzidi kudhalilisha hawa makufari, tuzidi kuwadhalilisha kwa kufanya dawa, kwa kusaidiana, kwa kuhurumiana. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunashukuru kwa kutuitika mwito kila wakati, na kila wakati mnakuwa mko tayari na mnakuwa mnachanga bila kuwa na chaka na sisi. Na wallahi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tutakachokipata kitafikia hawa vijana. Na nadhani pia kuna kijana mwingine pia ningeomba ukaribie pia, utueleze na wewe majina yako. Vijana wamesilimu. So Muhammad, wewe umekuwa mwenyeji zaidi, pia Mungu akupatie umri na kujalie uwe ustadi kabisa pia, hata sisi tuje kusoma kwako, uchukue elimu tujifunze, maana Uislamu hauna dalili, hauna ati nikisoma kwa yule ati nimesoma kwa mtoto. Elimu haina cha mtoto. Elimu ya Kiislamu, yani katika Uislamu ni neema, sio kama kule mpaka mchungaji akwambie. Hapa katika Uislamu mpaka mtoto mdogo akiona kidogo umepita kidogo anakwambia, Salmani, hivi umetawadha sio sawa. Inafaliwa utawadha hivi na vile. Wewe mwambie wewe mtoto una adabu, toka hapa mbele. Nenda ambia mchungaji kidogo, wewe mchungaji kidogo umekosea hiyo aya ya Biblia. Utasikia wewe uko na pepo wa kutoelewa na kutoa makosa ndani ya Biblia. Hebu piga magoti tukuombee. Huo sio Uislamu. Uislamu ni neema. Tunapata kijana mwingine ambaye pia ataweza kujitambulisha. Rafiki yangu na ndugu yangu, ningependa kujua wewe umezaliwa Muislamu, na ningependa utoe sauti kidogo tu, hata kama tuko katika saumu kidogo. Saumu sio dhiki, saumu ni neema. Najua wengine wanasema Waislamu wanafunga lakini hii funga yao hata hatuioni kwa sababu usiku mzima wanakula tokea ati ile ikiadhiniwa magharibi unaanza kukula toka hapo usiku mzima. So na wanaamka saa 10 ya usiku wanakula hao Waislamu, hata unaweza shida hivyo. Na yeye mwenyewe hawezi shida mchana mzima bila kukula. Lakini wanasema Waislamu wanakula sana usiku. Ndugu yangu, hebu siku moja wewe ambaye si Muislamu ambaye unatufuatilia, funga kutoka saa 11 mpaka saa 12:30, uniambie utakula nini jioni. Unakula chakula kidogo tu, haba dogo tu, maana hii yale matumbo yameshikana. Haukuli sana ukiwa umefunga, lakini hizo ni kashfa na porojo. Na kufunga ni amri ya Mungu katika Qur'ani. Amesema kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale wa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kabla yetu ukisoma Waamuzi 20:26 katika Biblia, walifunga siku mpaka jioni, mchana moja mpaka jioni, jioni wanafungua wa kabla yetu, na walifunga katika mwezi wa Ramadhani. Ukisoma Yeremia 36:9 walifunga mwezi wa kenda. Mwezi wa kenda ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, unaitwa mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu, ningependa kujua kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Samson Mwangi.
Samson Mwangi. Alafu hivi Wakikuyu wanaingia katika dini makundi makundi. Unajua inajulikana kama kuna mtu kichwa gumu ambaye anajulikana kuingia kwa dini ni kazi, ni Mkikuyu. Lakini kama kuna watu ambao wanashika dini wakiingia, Wakikuyu wakiingia katika Uislamu wanaingia moja kwa moja bila kurudi nyuma, kwa sababu nao katika lugha Mogikuyu. Acha niwafundishe watu wa huko Saudi Arabia, pande za Marekani huko, wacha niwafundishe neno hili Mogikuyu. Mogikuyu ni kama Mogikuyu, mwerevu kuliko huyu. Yaani Kikuyu ni mtu mjanja. Mkikuyu katika makabila, na sizungumzii ukabila kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa inna akramahu indallahi atkakum, mbora wenu katika makabila zote katika dunia ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini Mkikuyu hapa kidogo nazungumza kama ni watu wajanja. Ile kumdanganya utamdanganya, lakini haitachukua muda, atajua ukweli haraka tu, na akijua ukweli Mkikuyu anakuchomokea, anakuondokea. Kwa hivyo ulikuwa unaitwa Samson na Samson. Samson, unanikumbusha Samson na Delila. Samson, ulikuwa mfuasi wa dini gani?
Kwa Mkristo tu.
Mkristo tu. Ulikuwa unaenda kanisa yote?
Hapana.
Ulikuwa Mkristo tu hivi hivi tu, Mkristo jina.
Ile unaenda moja, unakawia sasa kama miezi zingine 3 ndio tena unaenda.
Ulikuwa ukienda ipi hiyo?
Nilikuwa tunaenda hapo Pefa.
Ulikuwa Pefa. Lakini ni ile unakaa miezi
Nakaa hata ni kama hata hawanijui.
kuelewi vizuri. Hivi ni nini imekufanya mpaka ukatoka hiyo Pefa, hata kama ulikuwa ukienda mara moja moja? Nini ilikufanya mpaka ukaachana na Pefa ukawa Muislamu?
Hiyo hata ielewi. Siwezi hata elewa ni nini ilifanya nikatoka huko.
Naam.
Lakini niko nafuatilia ndugu zangu hapa, naona hii dini ndio nataka hii sasa.
Naam. Naam. So ulifuata kwa kufuata tabia za Salman na tabia za nani Abdul Karim.
Abdul Karim.
Ulipoona mwelekeo wao, tabia yao, nidhamu yao,
Na kila mara pale unaomba, una communicate na Mwenyezi.
wanakuja msikitini. Oh, wanakuja msikitini kila wakati.
Sasa unaona ile duration nachukua ni kubwa sana kabla nipatane na Mola wangu.
Naam. Naam.
Nikaamua hii ndo nataka sasa kila mara.
Naam. So uliona hawa kila saa wanaenda msikiti. Hongera kwenu, na Mungu ajalie mzidi kuwa katika hali hii, kwa sababu ni wengi ambao wamezaliwa Waislamu lakini sala hawapatikani ndani yake.
Amin.
Nyinyi mmesilimu, mmekuwa kielelezo na kiigizo kwa wengine. Inabidi huyu Samson akaona kwamba yeye yuko mbali na Mungu, na kila sana waona mkienda msikitini mko karibu na Mungu, akafuata tabia yenu ili awe karibu na Mungu. Wallahi Waislamu, sikilizeni hizi simulizi. Wallahi kama uko na imani hapa hakuna lingine isipokuwa kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni neema. Hivi ulisilimu mwaka gani?
Mwaka jana huko mwisho mwisho.
Umesilimu mwaka jana. So hata uko na miezi kadhaa kutoka usilimu.
Na hata hii mara yangu ya kwanza nimerudi hapa.
So leo ndio umeingia msikiti mara ya kwanza. Hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani. So ulisilimu lakini bado hukufuatilia vile.
Changamoto kule kazini, sipati masaa ya kuja.
Unafanya kazi gani?
Easy progress kwa bakery
Bakery. Kwa hivyo changamoto yako imekuwa ni kwa kazi.
Kazi sipatikani.
Haupatikani. Sasa hii sikuwa changamoto tena, kwa sababu kuna kitu muhimu sana. Umuhimu mkubwa wa Uislamu ni kujua Uislamu. Ukishaingia katika dini, ukishajua ile dini, changamoto inaondoka. Kwa sababu ukijua namna ya kusali, hata ukiwa kule kazini utaenda na kamkeka kako. Unaona? Ikifika wakati wa sala unatandika mkeka wako, unafunga sala, unasali. Bora uwe umejua namna ya kusali. Na kulingana na nilivyokusikia bado ile elimu haijakufikia. La muhimu moja, sisi tutafanya mpango upate kitabu ya sala. Sala na mafundisho yake ya Kiswahili uko nayo na umeanza kufuatilia, umeweza kujua namna ya kutawadha, unazidi kujua namna ya kusali na kujua, unajua ile iko na matamshi ya Kiarabu ambacho ni Kiarabu Kizungu, so inakusaidia zaidi kujua ukiwa kwa rukuu utasema nini, ukiwa kwa sijida utasema nini.
Niko nayo. Nafuatilianga.
So hilo unazidi kufuatilia na kuhifadhi.
Nafuatilia.
Basi hii si changamoto. La muhimu ni kwamba uzidi kusoma, na pia ukiwa na swali lolote, ukikuta waliokutangulia kidogo kama Salman hapa, unamuuliza hapa vipi, kama hatajua naye atakuelekeza kwa anayejua zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi kila kitu kiko katika lockdown. Tuko katika msimu wa corona, Mungu atuondolee inshallah.
Amin.
So la muhimu, Uislamu ni elimu. Hata Mtume alipoingia aliambiwa ikra, soma. So ile kufuatilia polepole ni mzuri. Hakuna alizaliwa akijua. Hata mimi nimesilimu, lakini sasa hivi hata nikisema nimesilimu, kuna ile naenda kuhubiri, nikisema kwanza mimi ni Kikuyu, jamaa anakataa. Sema huyu ni Walia, amejifundisha Kikuyu. Siku hizi tunajua Walia wanajua Kikuyu, lakini si kweli. Ni ile tu kupenda Uislamu na kutaka kufuatilia. Mpaka sasa hivi mimi nasoma, najifunza, sio kwamba najua. Mimi huenda darasa kusoma, unaona. So tusione pia uzito kusoma tukiwa watu wazima, tukiwa watu wakubwa.
Mimi natangaza dini na nasoma, najifunza. Nikiwa na shida yoyote ya kufahamu kitu, nawapigia mashehe simu. Niko na namba za mashehe karibu Kenya hii, niko na mashehe karibu wa misikiti yote, wengi tu sana. Nauliza, huyu wewe hapa vipi Uislamu unaendaga aje? Ananisaidia. Na mimi pia naulizango mengi, kile najua naeleza mtu najua, kile sijui. Uislamu ndivyo hivyo. Kama sijui, kusema sijui sio kudhalilika, ndio nusu ya elimu. Kile sijui nasema sijui. Kwa hivyo rafiki yangu na kaka yangu, uliposilimu uliitwa nani?
Abdi Shakur.
Abdishakur. Takbir.
Allahu Akbar.
Abdishakur, mja wa mwenye kushukuru. Pia huyu ni mja, jina lake limeshikanishwa na jina la Mungu, ni mja wa mwenye kushukuru, yani mja wa Mwenyezi Mungu. So ndugu yangu, tokea ukuwe Muislamu, kando na changamoto ya kazini, kwa family kuna changamoto yoyote?
Mimi naishi peke yangu, lakini pia walikuwa na nini msukosuko nisiingie Uislamu.
Naam. But wewe uko na msimamo kabisa.
Nilikuwa na msimamo wangu, nikasema hapa ndo nataka, hadi wakakubali sasa.
Naam. So sasa hata una matatizo katika family, Uislamu unafuata kwa uzuri. Kwa hivyo ndio hivyo, huyo ni ndugu yetu pia amesema anaitwa Abdishakur, pia ameingia katika dini na sasa hivi bado unaenda kazi. Unaendaga muda gani kazi?
6 to 6.
6 to 6.
Lakini tukichelewa inatoka hadi saa 1. Masaa ya curfew lazima mkimbizane na watu.
Naam. So bado unakwenda kutafuta ile riziki. So ndugu yangu, kile mimi ningeomba ni hiyo uzidi kufuatilia, na pia ukiwa na masala ya kutaka kujua chochote unaweza kutuuliza katika Uislamu, tutaweza kusaidia. Unaweza uliza hawa kama pia watakuwa wajui, wanajua wengine wanajua zaidi, maana kila penye mjuzi pana mjuzi, pana mjuzi zaidi. Uislamu ni kuuliza, unaona, utazidi kujua polepole. Hakuna amezaliwa akijua, ndugu yangu, sote tumezaliwa bila kujua na tunazidi kufahamu polepole tu. So karibu sana katika Uislamu, ushikilie hapo hapo na sala uhakikishe unasali hata ukiwa kule, maadamu uko na hiyo kitabu ya sala. Na mambo ya corona ikiisha, tutaongea na ustadhi hapa ambaye ni imamu wa hapa, atachukua darasa zenu inshallah. Wengine kama nyinyi mlishaanza, nyinyi darasa mshaanza, huwa mnasoma wakati kabla ya corona. So pia huyu atahusika katika hizo darasa, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri sote.
Inshallah.
Sijui kama kuna mtu ako na kauli yoyote angependa kusema ama nasaha yoyote, ama sote tuko sawa.
Nashukuru niko sawa.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, nadhani kufikia hapo tunawaombea kwanza ndugu zetu ambao wako katika nchi za Ulaya, ambao wako katika nchi ambazo zimeathiriwa sana na maradhi ya korona, lakini kando na hayo wanakumbuka ndugu zao wa Afrika waliosilimu, wenye matatizo kadha wa kadha, wanawatumia kidogo hata kama hawana. Yaani mtu anajinyima kidogo ndio wapate wale ambao hawana. Mwenyezi Mungu awabariki, afungulie milango ya riziki.
Amin. Amin.
Kuna ndugu zetu wako katika nchi za Warabuni, Bahrain, Dubai, wengine kutoka katika nchi ya Oman, wengine ni Wakenya kutoka East Africa, Wakenya, Tanzania, Uganda, ambao wameenda nchi za nje kutafuta riziki za halali. Wao ndio huwa kipaumbele zaidi katika kusaidia harakati za da'wa. Mwenyezi Mungu awasaidie, awanusuru kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, awanusuru kama wanavyonusuru dini ya Allah. Na pia sisi ambao tunatangaza dini ya Allah tunaomba ikhlas, Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas, tuzidi pia kushughulika na kujua hali na matatizo ambayo wanapata pia wanaoingia katika dini. Tuzidi pia kujua wanaopata matatizo katika mijitama yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie nguvu, Tuzidi kutembeza dini ya Allah, tuzidi kutangaza Uislamu na situtoe katika hii dunia kabla ya kuwa sisi ni Waislamu kamili. Atuondoe katika hii dunia akiwa radhi na sisi.
Amin.
Kuna ndugu yetu kutoka Oman ambaye jana ameondoka duniani, amefariki dunia kwa sababu ya janga hili la corona. Ni ndugu yetu, ndugu ya mama yetu Shahad kule Oman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie huyu brother kauli thabit, ajalie kuwa ameondoka akiwa shahid, amjalie Jannatul Firdaus, amfutie madhambi yake. Na sisi tulioko hapa pia Mwenyezi Mungu atufutie madhambi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atuhurumie, atuepushe na moto wa Jahannam. Allahumma innaka afu tuhibul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma innaka afu tuhibul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhamil lana ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuruna ala alqawmi kafirin fansuruna ala alqawmi dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni kanzu nilipata kitabu, sijapata katika Ramadhani wala kabla ya Ramadhani, niko nazo nadhani zaidi tuko na miezi kama 3
Tatu ama nne hivi.
kutoka tupate hizi kanzu. Hizi ni zawadi nilitumaniwa kutoka katika nchi ya Oman na ndugu yetu mmoja akasema hii zawadi patia wanaoingia katika dini. Na mimi kama amiri wa dawa katika Tawhid Islamic Preachers tunapenda kuwa waadilifu na tunapenda kufanya hii kazi kwa ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine akipata kanzu kama hizi, hizi ni mpya, haijavaliwa na mtu. Hapa Kenya hata ukienda Eastleigh upati hii kanzu. Hii ni kanzu inapatikana Oman peke yake. Hizi kanzu gharama yake ni tofauti na zile kanzu ziko hapa Eastleigh. So ningependa ama tungekuwa waroho mimi na Ustadh Said na pengine na Ustadh Hamis, tungeziuzauza tu. Hii nikikwambia shilingi 2000 unalipa haraka sana, lakini zimetolewa ni amana, na sisi tunaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitauza, lakini kesho nitamwambia Allah nini? Nitaenda kumjibu Allah nini? Tunaangalia pale mbele ya Allah, tutamwambia Allah nini? Na Allah ndiye mkubwa, anatuona kila wakati. So hii ni zawadi ambayo ndugu yangu pia ungepokea hiyo, ni size 58. Unaweza pima uone kama itakutosha, na kama itakutosha niko nazo, sikwambii sina, isipokutosha na kubadilishia. Tuko pamoja. Pia ndugu yangu, naam.
Pia na huyo ndugu yangu mwingine hapo. Sawa sawa.
Nataka hii rangi.
Eh?
Ulikuwa unataka hii rangi?
Ah, nilikuwa na ni sawa, tuko sawa.
Sawa pia, na ningependa tu ujipime, ikiwa ndogo, ikiwa kubwa nitafanya nini? Nitawabadilishia.